Kutokana na kazi yangu niliyoituma bosi, unaweza kuipitia, imeona kwamba kwa hawa wateja wanaokuja wapya tusiendeleze kile ambacho kilikuwa kinafanyika hapo mwanzoni, kwa sababu tunachukua muda mrefu sana kuweza kumhudumia mteja, lakini pia tunafanya vitu ambavyo havikustahili. Mteja hatakiwi kupata vitu vyote hivyo kutoka kwetu. Sisi tunachotakiwa kumpa mteja ni yale malengo yetu ambayo tunayotakiwa kuyafanya. Bosi, hatutakiwi kupoteza muda hata kidogo, kwa sababu watu wanamwelezea mteja, imepitia zile files, nimeona mteja anaelezewa process nzima ya kampuni. Hiyo ni vitu ambavyo vinavyotakiwa kufichika ndani ya kampuni.
Kijana, nikuulize, unatumia mihadarati? Kichwa chako kiko sahi? Ulielewa kitu ambacho mimi nilichosema kwamba mnatakiwa mkifanya?
Ndiyo bosi, nilielewa na ndio maana nikaleta kazi yangu hiyo na Madonna amenitanguliza mimi kwa sababu mimi tayari nimeshamaliza. Basi akaniambia kwamba niweze kuja niweze kutangulia kuweza kupresent kwa sababu kazi yangu inajieleza hapo bosi.
Huu ni upumbavu gani ambao umeandika hapa? Yaani unajua mimi nimekaa wakati wote nikiwa nasubiria mtu alete kitu cha maana, alafu unakuja kuniletea vitu ambavyo vime. Kijana, unataka nini katika ofisi yangu? Hmm? Wewe ulisoma kweli? Ulikwenda hata chekechea? Sasa nikuulize maswali kama huu upuzi ulioniandikia. Uliwahi kusoma? Unaelewa kitu unachokifanya? Au wewe ni taira kichwani kwako? Nani ambaye alikupatia hii ajira? Na wakati Helena anakupatia hii ajira, alikuwa anajua anamwajiri mtu wa namna gani?
Nilikuwa najitahidi kuweza kurahisisha kazi bosi. Nilikuwa naona ni namna gani ambavyo watu ambavyo wamelemewa na kazi zinazofanyika hapa, na kwa kweli ukipitia yale mafaili ni maandishi mengi sana, hata ni ugumu kuweza kusoma vitu vyote vile, na kama mimi mwenyewe niliyoko ndani nashindwa kuweza kupitia vitu vyote vile na kuvisoma, sielewi kama mteja anaweza kusoma vitu vyote vile. Bosi, nilikuwa najaribu kuweza kupunguza baadhi ya maneno, nikaona kama itakuwa ni kazi nzuri.
You are a stupid. You are very, very, very stupid. Sijui hata ni nani aliyekuajiri. For your information, kuanzia sasa hivi nataka uweze kuondoka katika ofisi yangu na husiwahi kurudi tena, na barua ya kuachishwa kazi itakufuata huko uliko.
Ha, jamani, ningejua hata ningeenda wa kwanza kabisa kuweza kupresenti. Sasa mbona naonekana kama kuna mchichi huko? Bosi tena kaanza kuistupa maneno. Himi nikifika huko huyu kiranga tena ameshaharibu na kurudi ofisini arudi. Ah, shida gani hii jamani? Huyu mtu na nimemleta hapa anajidai ana mbinu nyingi, angalia sasa. Huko tayari ameshaanza kugombana na bosi. Mimi nikienda huko mudi imeshaharibika ya bosi, hata nitakavyokuwa namwelezea kweli ataelewa. Ah, mambo gani, ofisi gani hii? Tunakaa ofisi na pressure kama kitu gani?
Yaani bosi, Oscar amepita hapa kama kimbunga. Amepepe, yani amefungua mlango. Hizo kelele ulizokuwa unazisikia ni za baba yako na Oscar. Ha, mimi mwenyewe nakwambia ni kama nimepigwa paradiso la mall. Yaani ni kama mwe unatoka unatetemeka unalungia nje alafu unarudi ndani. Sijui kuna nini jamani. Bosi amekuwa ni mkali, anagombeza. Yaani ukimwona Oscar alivyokimbia, kila kisuti kilikuwa kinapanda juu na kushuka chini kwa upepo. Sielewi ni nini kimemkuta bosi.
Hata mimi nimesikia hizo kelele. Kwa kweli nimeshindwa kukaa ofisini na nimeshindwa kuweza kuingia kule kwa baba yangu. Sikujua kama tayari ameshatoka. Sijui ni kitu gani atakuwa amekifanya. Nimemwambia Oscar awe makini sana na baba yangu kwa sababu anamfuatilia nyendo zake zote. Ah, sasa ameshatoka. Sasa nitampata wapi? Hakuelekea hata ofisini kwake. Ina maana yani alitoka moja kwa moja na kuweza kuondoka? Ah, haya ni maajabu jamani. Sijui ni lini tutakuwa na mapumziko katika hii ofisi. Watu wachache wameiharibu.
Lakini wakati alipopita hapa bosi alikuwa amebeba mafaili. Wakati anaenda kwa baba yako, kabeba files nyingi, lakini wakati anatoka hajatoka na chochote, ni mbio tu nakwambia. Yaani ungemwangalia hivyo viatu vyake ni kama vilivyojaa maji. Yaani alikuwa anakaribia hata kuweza kuanguka. Nashukuru Mungu atakuwa na mgeni hapa, kwa sababu ingekuwa ni aibu. Yaani kijana mzuri mtanashati anatolewa huko mlima mlima, jamani. Bosi, baba, kwani babako ana shida gani?
Anachokitaka ni watu kufanya kazi, tena kufanya kazi kwa bidii. Inaonekana watu katika hii ofisi wengine wanakuja kulala, na babangu hataki kabisa kuweza kuvumilia huo upuuzi. Hebu nimetoka hapa, hebu mniangalizie Oscar hapo nje, alafu mwambie aje katika ofisi yangu.
Niweze kuja kuongea naye nijue changamoto iko wapi, kwa sababu sasa huu ushakuwa msala. Yaani kila siku Oscar na babangu sijui anakuaga na shida gani, sijui ni vitu gani ambavyo anaendaga kuongea huko. Hebu niangalizie Oscar, hiyo ndo shida yangu kubwa iliyokuwa.
Yaani mimi ndo nimewekwa mtu wa kwanza kutafuta watu ambao wasiokuwa na kazi maalum. Mtu ashafukuzwa, mimi nikamtafute tena. Huyu naye na kiranga jamani. Ah, hata kama na vitako kama peazi, vya kama skonzi, hata vitikisiki. Sio Oscar ana nini jamani? Ah, huyu dada kwa kuhangaika, mtoto wa bosi lakini ana kiramba chuka, hawezi kukaa chini akatulia. Chuku chuku chuku, Oscar. Sijui huyu kijana kisuti amempatia nini huyu dada. Lakini ngoja nikamtafute mwenzangu. Ndo bosi kashantuma tena, kwani na kazi nyingine. Na kazi kukoroga watu. Yaani ni kuwakoroga mpaka wachanganyikiwe hii ofisi. Asiyekuwa na akili timamu na kwamba macho yatamtoka. Mashavu yatamtetemeka yote maips.
Baba, nilikuwa nakuja kwako, kuna usalama kweli? Nimesikia kelele sana. Baba yangu, changamoto iko wapi?
Hivi nikuulize Ellen, wakati ulipokuwa unamwajiri yule kijana mpumbavu asiyekuwa na akili, ulikuwa unafikiria kitu gani? Wewe ndo ambaye unataka kuiteketeza hii kampuni, unataka kuimaliza kampuni. I thought nimekupatia mamlaka kuweza kuleta watu ambao wana qualification zinazoeleweka. Unaenda kuniletea sijui doroba wa wapi? Unachagua watu kwa vigezo gani? Yaani huyu mtu vitu alivyoviandika sijui hata kesho nitaweza kupresenti vitu gani kwa huyo mteja anayekuja. Mimi nafanya kazi na watu gani jamani?
Baba, kwani kuna kitu gani ambacho kimetokea? Unaweza tu kunieleza vizuri, kwa sababu baba, mimi sielewi. Mimi nimeamini kabisa ni mtu ambaye anaweza kufanya kazi na kuweza kujituma, kuweza kurejesha hadhi ya kampuni yetu, na nimemweka katika kile kitengo kwa sababu nilijua kwamba anaweza kusaidiana na Madonna katika kufikisha lile lengo la kampuni. Sasa sijui ni wapi alipo haribu baba yangu. Lakini baba, unajua sasa hivi una stress nyingi sana katika kichwa chako, hata kuwahando wafanyakazi imekuwa ngumu kwako.
Nadhani hata wewe unaweza ukawa ni mjinga kama huyu mjinga uliyeniletea. Sikiliza nikwambie Helen, huyo kijana sitaki kumwona hapa. Sitaki kumwona katika ofisi yangu tena, na nikimwona hapa nitampiga kirungu kimoja. Ni bora niende huko mahakamani. Nataka umwandikie barua kuachishwa kazi mara moja, na wala hata sitani katika hili. Na tena ikiwezekana, katika hiyo barua mwambie hii sio ofisi ya familia yake. Tafadhali usiniletee mchezo, na hiyo barua nataka niione niweze kuisaini mimi. Sitaki kumwona huyu kijana, atanisababishia matatizo mengi sana hapa na kuweza kunitoa katika akili yangu ya kawaida. Sasa naomba niite huyo kijana mwingine ambaye anaitwa Madonna niweze kuangalia na yeye amebakiza kitu gani cha kuweza kunishangaza.
Nilienda katika interview ya kazi, lakini hiyo interview niliyoenda ni bora hata ningekaa hapa nyumbani, kwa sababu sijawahi kuona baba mwenye dharau kama yule. Kwa namna alivyokuwa anaongea na mimi, yu kama dharau, yaani nisijapata kuona. Najuta hata nilitoka hapa kwa sababu gani. Lakini leo ilikuwa imeshakuwa siku mbaya tu. Mamake Jose alikuwa hapa na ameyatupa maneno kweli kweli. Alikuwa anakusubiri hapa na nikamwambia kwamba haupo, umeenda kwa mwanasheria. Nikamwambia kama anataka kukaa akae, lakini hatuwezi kumpatia chochote.
Pole sana Ramlitha kwa hayo yaliyotokea. Najisikia vibaya sana mimi kuweza kukuingiza katika matatizo. Natamani kama ungeweza kupata amani, lakini sasa ndo hivyo tena, ameshatokea. Sikiliza nikwambie kitu kimoja, kuwa na amani na kuwa na imani. Nina kaakiba nitakwenda kukatoa ili tuweze kukatumia, kwa sababu kiukweli najisikia vibaya sana. Na kuhusiana na mamake Jose nimesikia Maria ameniambia, nimetamani sana ningeweza kumkuta niweze kumpa vipande vyake ili asiweze kurejea tena hapa.
Hakuna haja hayo yoyote, wala sikutaka wewe na mamake Jose mweze kukutana hapa, kwa sababu ingekuwa ni matatizo zaidi. Unamjua yule mwanamke alivyokuwa na mdomo. Namheshimu kwa sababu alinisaidia hivyo hivyo, lakini sikutaka kabisa. Na wewe una hasira Sheryl, huwezi kuvumilia. Kwa hiyo hapa pangekuwa ni kama uwanja wa vita, na mimi sikutaka hilo. Kuhusiana na masuala ya kazi, katika mambo ya kazi unaweza kwenda na kupata, ukaweza kwenda ukakutana na mauzi kama haya niliyokutana nayo. Ni jambo la kawaida. Hata mimi pia nina kaakiba, tunaweza kuendelea kukatumia.
Na kuahidi ni swala la muda tu, haya yote yataisha. Hii itakuwa kama ndoto ambayo tutaamka katika sehemu nyingine ambayo itakuwa ni nzuri zaidi kwetu. Lakini pia siwezi kumwacha mtu yeyote akapata kukuonea, kwa sababu mimi ndo nimekuingiza katika hizi shida. Ni lazima niweze kufanya kazi kwa bidii kuweza kukutoa huku. Lakini pia ngoja nikwambie kitu kimoja Ramlitha. Kwa sasa hivi inabidi pia uwe makini, kwa sababu huwezi kujua. Unajua hawa watu wanaweza wakakutumia wewe kuweza kulipa kisasi kwangu mimi.
Unamaanisha nini shangazi? Ina maana kama ni wakunitumia, ungekuta wameshanitumia muda, lakini mimi sikubali kuweza kutumika tu kiajabu.
Namaanisha kwa sababu hawawezi kunidhuru mimi, wanaweza wakakudhuru wewe ili kuweza kulipa kisasi kwangu, wakaangalia nitakapoelekea ni wapi. Kiriki, kama kuna mahali ambapo nimekosea na yale maneno niliyoyatamka wakati nikipiga hadithi za zoga ambazo hazina maana, tafadhali naomba nisamehe. Mimi na wewe ni ndugu hapa kijijini na umekuwa ukinisaidia kwa muda mrefu sana Kiriki. Sasa unaponitupa nitaenda kwa nani tena? Unajua wakati mwingine kama sisi kama binadamu, kuna wakati midomo inakuwa inateleza, tunashindwa kujua ni namna gani ya kuweza kujikontroli na maneno ya kuweza kutoa, mpaka nikajikuta nimeshaongea kitu ambacho kimekukera. Sio kama kuna mahali umekosea, wewe tayari ulishakosea, kwa sababu haiwezekani mimi nakuchukulia kama ndugu yangu. Ukija nyumbani kwangu nakupatia chakula, kwa sababu najua sisi sote tunaishi katika maisha hayo magumu. Watoto wangu wamefanikiwa na kwenda huko mjini, sio kwamba eti wao ndo wananitunza, hapana. Lakini mimi najitahidi. Unaniona namna gani ambavyo ninavyopiga jembe? Unakaa unaanza kutangaza huku mtaani kwamba mimi nimewauza watoto wangu, wameenda huko mjini, sijui wanafanya kazi. Sasa una maana gani unaposema hivyo? Kwa nini unamsemea mtoto wa watu maneno mabaya kama hayo? Una uhakika gani? Ndio maana nikajishusha nikasema kwamba naomba unisamehe, kwa sababu mimi sitaki kuweza kupoteza undugu wetu. Ni kweli maneno yalinitoka, na kama ulivyoambiwa ni kweli hayo maneno yalinitoka, na ni wivu tu ambao nilikuwa nao. Nikaona mimi mtoto wangu ametangulia kwenda huko mjini, lakini hakuna kitu chochote cha muhimu ama cha maana ambacho amekifanya. Yaani naishi tu katika mateso, naishi katika shida, niko hapa nahangaika huku na kule. Basi nikaona tu niweze kukuambia hivyo mama. Kama nimekukosea, tafuta sehemu katika moyo wako iliyobakia ya hata huruma ya mwanamke uweze kunisamehe. Na mimi nilishakusamehe kitambo. Nilishakusamehe kitambo, nikasema kabisa sitaki kuweza kukaa karibu na wewe Nduta. Lakini watoto wako mimi hawajanikosea. Mimi watoto wako wanaweza kuja hata nyumbani kwangu ni wakiwa na changamoto nikaweza kuwasaidia. Lakini sikujua kama wewe ni rafiki mbaya namna hiyo. Yaani ni rafiki ambaye hutaki kuona maendeleo ya mtu mwingine. Sasa ni rafiki gani? Sasa sote tukiwa katika hiyo hali ya umasikini wote, ni nani ambaye atakayemsaidia mwenzake? Nikuulize. Nimeuza kashamba kangu huko, kashamba kaurithi nimeachiwa. Sasa umeshaanza kutapakaza mtaa mzima, sijui hawa watoto wanauza sijui madawa ya kulevya, watoto wana nini nini mama. Jamani, tusipumue.
Ina maana wewe huwezi kuitika kwamba baba yako anakuita. Ni adabu ya namna gani hiyo? Unataka nikuite kwa namna gani wewe? Eti wewe mtoto Jamila, unajua mimi ni baba yako, ninaweza nikatoa radhi hapa na ukahangaika mpaka ukachoka.
Hiyo radhi baba haiwezi kufika mahali popote kuliko hii adabu ambayo unachokosea hapa nyumbani. Ni kama mwanamke gani kale unakokaleta hapa nyumbani bila hata kuwa na aibu kabisa baba. Alafu unataka mimi niitike? Niitike nikwambie nini? Wakati baba umeenda kubeba mwanamke ambaye analingana na mimi. Unataka niseme nini baba? Wewe ni babangu sijakataa, lakini babangu unanikosea adabu. Unamkosea mamangu adabu. Unamnyanyasa mama yangu. Anapambana mwanamke wa watu, anabeba madumu ya maji kwenda kusambaza kwa watu. Mpaka utosi unataka kudidimia. Baba, umepata pesa kidogo tu, umeisahau familia yako ambayo inakuwa na wewe katika kila wakati.
Kwa hiyo nikuulize Jamila, pesa yangu ilitakiwa ifanye nini? Iweze kuwatunza nyinyi? Mama yako alikuwa afanye hizo biashara anazozifanya sasa hivi. Mama yako ni msukule, wacha wamtumie kama msukule. Unataka mimi nifanye nini? Ninachokiuliza hapa ni chakula kimepikwa huku nyumbani niweze kujua, kwa sababu unaniona hapa unanipita kama takataka, wakati mimi ni baba yako. Hivi nikikufukuza wewe na mama yako, mnafikiri mtakwenda wapi? Na habari za wanawake wanaokuja wachaneni nao, kwani nimewaambia muweze kuwaangalia eh? Mama yako mwenyewe ni kiguu na njia kimsukule, hakai akatulia.
Hicho chakula tulikuwa tukipike kwa pesa gani baba? Kuna kitu gani ambacho umekileta hapa nyumbani mpaka tupike hicho chakula? Pesa zako si ziko kwenye mifuko yako au umeshazimaliza kwa hao wanawake zako baba? Tafadhali, kama umekuja kwa lengo la kukosa adabu, usimkosee adabu mamangu. Unaweza kuniambia chochote unachokitaka kwa sababu mimi ni mtoto wako, lakini sio mama yangu baba. Nitapigana vita kama nilivyokuwa napigana vita vyako, na nikipata pesa nakuletea. Lakini wakati ulipouza duka lako hukunikumbuka.
Nilikuwa kama mjinga kwako. Ni bora niweze kumtunza mamangu kuliko kukupatia pesa wewe.
Nadhani Jamila, kuna radhi unatafuta, kuna radhi ambayo unatafuta ikutafune mpaka ikumalize wewe pamoja na iko kizazi mpaka na kizazi chako. Unataka kuleta mchezo hapa? Yaani hamwezi kupika chakula, wakati mwingine mlikuwa mnapika kwa pesa ya nani? Mpaka mtegemee pesa ambayo inatoka katika mifuko yako. Huyo mama yako anabeba madumu ya maji kama ngamia. Eh? Anaenda kufanya biashara madumu ya maji, hapati pesa huko, mkaweza kupika. Mimi nataka nile sasa hivi hapa, usiniletee mchezo.
Hicho chakula kiko baba. Huyo ngamia unayosema bado hajarejea na sidhani kama atakuja na pesa. Shikamoo bosi baba.
Marahaba.
Ah, baba yangu jamani, mwenye familia hii jamani. Yaani nimekaa nikikuombea, nimelala usiku, nikaweweseka tena, nikaona baba kuna watu wanataka kukuangamiza. Mimi nikasema jamani, mwacheni ule baba jamani, mbona na upara wake ule aliokuwa nao wa busara, mbona na roho nzuri. Sisi hapa tunaishi kwa amani kwa ajili ya huyo baba. Sasa ninyi tena mnataka mumwangamize jamani. Baba vipi? Nataka kujua unaendeleaje baba yangu. Nilipokuona nimeona farijiko.
Unamaanisha nini binti unaposema kwamba kuna watu wanataka kuniangamiza? Unafahamu nini kuhusiana na hii familia? Unaweza ukaniambia? Kwa sababu mimi na wewe hatujawahi kuketi na kuweza kuzungumza. Kwanza ningependa kufahamu umetokea kijiji gani na ulipataje kazi hapa nyumbani kwangu?
Yaani hapa nilipopata kazi baba yangu, njaa ilikuwa imeniuma. Yaani unaniona mimi sijui hata ni malaika tu wamenituma hapa. Na ninavyokuangalia baba yangu, kiukweli naona unachembea matatizo. Baba, mimi nimetokea kijiji cha Msesewe, kijiji cha watu wachache, kijiji kizima tunafahamiana. Lakini leo sio lengo kuu baba. Kama una Biblia baba, nyanyua Biblia yako juu baba, omba maadui zako wasikuweze, wanaopigana na wewe washindwe. Ukinyanyua Biblia juu, basi baba wameshindwa.
Unasema nina matatizo. Hayo matatizo umeyaona wapi? Na kitu gani ambacho kimekuonyesha kwamba mimi nina matatizo?
We Kibwaya, unafanya nini hapo? Hebu toka nenda jikoni. Yaani umebandika marage kule alafu umekuja kukaa hapo. Nani amekuruhusu kuweza kukaa hapo? Unakaa katika hilo kochi, unajua bei yake. Huyo ni mume wangu. Hebu ondoka. Alikuwa anakuambia nini huyu msichana? Kwa sababu unajua huyu msichana akili zake sio nzuri. Mimi nimemwacha hapa kwa sababu anafanya kazi kama trekta na sio kinginecho. Haongei vitu ambavyo vinavyoeleweka. Usije ukakuta umemsikiliza Isaac.
Kuna vitu ambavyo alivyokuwa ananiambia mimi mwenyewe nashindwa kuweza kuvielewa. Sijui alikuwa anamaanisha kitu gani, lakini labda alikuwa na pointi ya msingi ya kuweza kusema hicho alichotaka kukisema. Kwani kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Na huyu msichana mlimpataje pataje akaweza kuja hapa nyumbani? Kwa sababu ananiambia kwamba mimi sijui anaona nina matatizo, sijui ninyanyue Biblia, sielewi lipi ni lipi. Na huko kazini kwenyewe leo matatizo matupu.
Hajakwambia kitu kingine? Kwa sababu huyu msichana kama ninavyokuambia, mimi ni Helena aliniletea sijui mfanyakazi wa huko ofisini kwake, alimwambia kwamba kuna msichana anamjua anaweza kufanya kazi, kipindi ambacho yule msichana mwingine alikuwa ameondoka. Sasa mimi ndo nikamchukua nikamsimamia. Mara ya kwanza nilishindwa kabisa kuweza kumwelewa, nilitaka niweze kumrudisha, lakini baadaye nilipokuja kukaa naye nikaelewa kwamba huyu akili yake iko vizuri. Sasa hayo matatizo ameyaona wapi matatizo? Unajua huyu msichana anaongeaga tu vitu ambavyo vinatoka katika kinywa chake, usimsikilize hata mara moja.
Anyway, lakini hakusema kitu kibaya. Sasa mimi huko ofisini mambo yameshaharibika, na Cheryl anataka milioni 300. Milioni 300 mimi naitoa wapi? Wapi ambapo nitatoa hiyo milioni 300? Unajua kuna vitu vingine ambavyo mtu anaweza kuvizungumza mpaka mwenyewe ukavifikiria ukaanza kujiuliza huyu mtu anachokiongea na kijua anachokisema. Lakini pia wale wafanyakazi ambao mwanao amewaajiri, ameajiri useless people. Huyo kijana hakuna msaada wowote, sijui alimwajiri kwa sababu gani.
Hivi Isaac, milioni 300 sisi tumpatie yeye milioni 300 kwa kazi gani aliyoifanya? Kwa kazi gani huyu Cheryl? Kwa nini anataka kutuendesha? Ni hizo document ambazo yuko nazo anataka kuziendesha namna hiyo. Milioni 300 si tumeuza kila kitu, alafu anataka kutuacha sisi wapi? Mimi nadhani hii Hawa wamejiunga kabisa kuweza kututeketeza, na sijui tutawezaje kulidhibiti hili. Isaac, kwa nini ulikuwa unamuulizia Ramlitha? Tena ulipita, nilisikia ulikuwa na kiwewe kama nini. Huyo Ramlitha una kazi naye wa kazi gani?
Ramlitha gani? Mimi nikamuulizia toka lini? Wewe kwa nini unapenda kusikiliza maneno ya watu? Hivi Helen, unajua mimi nina matatizo? Unajua namna gani ambavyo baba yako amenifukuza pale ofisini kama mwizi? Eh? Ni kitu gani hichi jamani? Nimefanya kazi vizuri katika ile kampuni yenu, sijui nitafanya kazi kiasi gani baba yako aweze kuniona kama mimi ni mtumishi wake, nyati wake bora. Aweze kuniona mimi kama mtumwa wake bora. Haiwezekani. Ananiambia kwamba ananifuta kazi. Nimefanya kosa gani?
Hebu usiniletee drama hapa. Hapa tunaongelea ni kwa nini ulikuwa unamuulizia Ramlitha. Masuala ya kazi, wewe mwenyewe unajua ni kitu gani ambacho ulienda kukifanya kule, kwa sababu mpaka sasa hivi mzee wangu hajaniambia ni kosa gani ambalo umelifanya, na najua baba yangu hawezi tu kukufukuza bure, sio mtu wa namna hiyo. Wewe tayari ulishaonekana kwamba pale ofisini umekuwa mzigo.
Kwa hiyo kumbe hata wewe mwenyewe ulikuwa unaniona mimi kama mzigo. Ulikuwa unaniona mimi kama mzigo. Unanichukulia kama embe dodo ambalo unaweza kufikicha fikicha katika mikono yako na kuweza kulila kama unavyotaka, si ndivyo? Umenitumia ujana wangu na bado tena unaweza kuniambia bado za Ramlitha. Mimi Ramlitha napeleka wapi? Ni nani koza Ramlitha katika maisha yangu? Mimi nauliza kuhusiana na kazi yangu kwa sababu nilikuja katika ofisi yenu kwa ajili ya kufanya kazi na mlinipatia mkataba wa kuweza kufanya kazi. Sasa wewe mzee wako anifukuze namna hii? Mzee wako ana kitu gani na mimi? Hanipendi kwa sababu mimi ni mtanashati navaa vizuri ama ni kitu gani?
Nadhani wewe bwana, mimi na wewe hatuwezi kuelewana. Unajua kabisa sisi tuna mahusiano, na nimekuwa nikilala hata nyumbani kwako nikakupa kile ambacho nilichokuwa nacho mimi, si ndio? Na nimekupatia pesa yangu. Umekuwa ukilia kila wakati kutaka kwamba mimi niweze kukusaidia, alafu bado unazunguka katika mgongo wangu na kwenda kumfuata Ramlitha. Ina maana unaona Ramlitha ni mwema sana ama ni bora sana kuliko mimi. Sasa ulikuja kwangu kuweza kufuata nini? Na kuhusiana na masuala yako ya kazi usinihusishe, na tafadhali kaa mbali na mimi.
Ananitishia mimi? Nenda bwana wewe. Ishakuwa na wasichana warembo kuliko hata wewe. Mwanamke ananitishia na anamiliki miguu ya kushoto yote. Hebu nenda zako bwana. Kichwa chenyewe kimekaa kama kopa la embe. Si nilikuheshimu tu nikaweza kukuweka ndani? Kama unafikiri kama sio hizo pesa mimi ningeweza kuwa na wewe? Unaweza kujifananisha na Ramlitha? Wewe si kama mzigo wa mavi tu. Hapa nishafukuzwa kazi kama mbwai, wacha na iwe mbwai bwana.
Yaani shogangu uko ofisini ni drama ya kwenda mbele. Huyo bosi wangu nakwambia anamtikerikia huyo kijana. Huyo kijana mwenyewe, huyo baba mkwe mwenyewe hamtaki. Kumewaka moto kwa ofisini. Nimemwona anakwambia kijana ametoka huko, alikuwa anaongea na baba huyo. Sasa huyo bosi ambaye ndo mkuu wake alikuwa anaongea naye. Nikashangaa mtu ametoka huko kama ndurubo. Yaani amekimbia kama kimondo. Unakijua kimondo kinavyofitana. Ndivyo alivyopita. Sijui ameakoroga vitu gani huko ofisini. Bosi kamfukuza.
Na huyo bosi wako naye anapenda kubeba vitu vya ajabu. Yaani ukabebe kitu ambacho hakina msaada wakati wewe tayari una kampuni. Yaani mimi ningekuwa na kampuni, nakwambia tena, wote mngekuwa mnapiga magoti kwa ajili yangu. Watu wangekuwa wanasafisha miguu, wengine wangekuwa yani wanafanya kila kazi ninayotaka. Yaani mimi niwe tajiri tena niwe tembea kidampa. Huyo bosi wako naye mbona kachoka, kachanganyikiwa? Eh? Yaani anaenda kubeba mzigo tena. Mimi mtoto tajiri tena, niache kujilia vya kwangu, nikae kwenye gari mama, hilo gari niendeshe vizuri, nianze kutembea na vidampa. Wanaume wako wangapi? Ninayemtaka yote ningempata.
Ndio maana tukawa hivi tulivyo, hatuna chochote jamani, tuko kama ndarutasi. Yaani tunahangaika hangaika tu kwa sababu ya vitu ambavyo tunavyofikiria katika akili yetu. Aliyepewa ajui kama kapewa. Tuachane na hilo. Nakwambia tena, huyo bosi mwenyewe kila saa anakuja ananiuliza sijui kimepanda kimeshuka. Anafikiri kwamba mimi sijui kwamba ana mahusiano na huyo kijana. Mimi nishawakuta mara nyingi tu, mara wamekumbatiana kwenye kona huko, na huyo kijana mwenyewe alikuwa na dada mwingine hapa. Huyo dada anatakora hapa mpaka Muronji. Akamwacha. Yaani huku duniani sijui hata wanaume wanataka kila kitu gani, yaani wanataka vitu gani. Tunahangaika, tunajitupa kuweza kuwapatia kila kitu, lakini wao walishawahi kujitupa kwa ajili yetu. Ukimwangalia ile ndoruba mzee, ni kama tu hizo suti ndo zinazomfanya ale hela ya bosi. Sema na huyo bosi ana vitako vigumu, mimi na vigumu, lakini vya kwake ni vigumu jamani, afichezi.
Shoga yangu, na hivi tulivyokuwa vitako vya kuongezea nyama, vitako vya masimango, basi balaa tupu.
Huko ofisini kwenu nako kwa rupacha. Mimi nianze kulilia eti hebu niweke pale mimi hata kazi ya usafi. Waambie kuna mtu anatafuta kazi ya usafi. Wewe ulienda kumchukua mdogo wako nyumbani wakati mimi niko hapa mjini na kazi ya maana sina. Ungeweza kuniweka kazi ya usafi. Niondoke na huyo baba yake. Kwa sababu mimi nataka bosi mkubwa bwana. Nawezaje kutoa dagaa wakati eti pweza lipo hapo tu linatapatapa? Bosi mkubwa mimi ndo angekuwa target yangu.
Ebu basi lije tuondoke. Huyo bosi unafikiri kwamba naingilika? Yaani huyu unafagia fagia ufikiri umekuja kunyakua bosi. Sisi wenzako macho yamekaa pale kama ngegede na hatujawahi kupata chochote. Yaani mimi hata wakuniambia habari yako dada. Ni kama umeona kigiza na weupe niliokuwa nao. Unafikiri wewe cha usiku angekuona?
Ama kweli shogangu, hilo basi lije tu tuondoke. Maanake mwenzangu kwa upe huo uko wapi? Wewe upe gani uliopewa wewe? Huo upe wako wenyewe matata. Nenda kamuulize mamako vizuri, babako wewe nani? Maanake kwa ile picha ulionionyesha mzee wako, kwa jinsi alivyokuwa mweusi, mamako alichepuka nje.